Nipo kisiwani Zanzibar kama nilivyokujuza hapo awali. Kumbuka Zanzibar kuna utamu pekee pekee. Tumeona forodhani, tumeona makumbusho tofauti tofauti, lakini leo nipo katika shamba pekee linalolima spice kutokea hii wilaya ya Magharibi A, ambapo inaongozwa na mkuu wa mkoa RC Ayubu kutokea hapa mjini Magharibi. Mimi naitwa Laila Swedi. Kumbuka kipindi hiki unaweza kukipata kupitia YouTube channel yako kwa kuandika Bongo5 na pia katika mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Katika shamba hili basi la Jambo Farm Spice kuna lugha zinazungumzwa zaidi ya moja na waongozaji. Kuna Kiingereza, kuna Kifaransa, Kispanyora na lugha zingine. Cha msingi ni kuungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki tuweze kujionea mambo tofauti katika shamba hili. Na mkaka ambaye yeye ni mmoja wa wasimamizi katika shamba hili ataweza kutuelezea tupo katika shamba gani na lugha gani anatumia. Kwa hiyo nianze kujishtukia. Mambo?
Poa poa
Ah, kumbe unatumia Kiswahili.
sana. Ndio
Lugha gani zinatumika sana wakija watu hapa?
lugha ambazo zinatumika hapa sana ni Kitaliana, Kiingereza na Kijerumani.
Kwa kusalimiana Kitaliano wanaongeaje?
Chao.
Ciao. Ili ni shamba gani kwanza tupo hapa?
Hili shamba linaitwa Jambo Spice Farm. Jambo Spice Farm.
Jambo Spice Farm.
Yeah.
Okay, yani nazungumzia tuko eneo gani hili hapa?
Hapa tupo katika eneo ambalo tunaita la binzari au manjano kwa wengine, au wanaita turmeric kwa Kiingereza.
Turmeric kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni manjano. Manjano mara nyingi yanatumiwa na watoto wa kike ama wanawake kwa ajili ya kuweka sura safi kidogo.
Yeah. Sana sana wana wengi, unajua wanawake wa Kizanzibari wanatumia sana kwa kuweka ile marembo katika urembo katika sura zao.
Hata wabara bwana.
Okay, lakini Zanzibar ndo sana kwa sababu tunajua tunaitwa marashi ya karafuu.
Ili kilimo hiki ili kiweze kuota kinatumia muda gani na kustawi muda gani?
Kawaida hichi kilimo kinakuwa kinatumia miezi 6 ili kukua, na kinachukua miezi 6, na vile vile katika uvunaji wake tunavuna mara 2 kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka. Mbegu ya kuweza kupanda, yani mbegu ya mazao haya yanapatikana wapi ama yanalimwa wapi?
Haya yanapatikana katika chuo cha kilimo Kizimbani, ndo yanapatikana mavuno, mbegu hizi hapa zake. Na tunapoenda kule kuchukua tunakuwa tunanunua kama tunanunua, hatuchukui bure.
Okay, asante.
Okay, asante sana.
Safari bado inaendelea, tumeanzia katika shamba hili la manjano. Mwenyewe anasema kwamba Wazanzibari wengi wanapenda kuonekana soft, lakini si Zanzibar peke yake. Kuna watu wengine bwana. Tuweza kujifunza mengi, tumeanza na shamba hili la manjano, tuendelee na safari yetu.
Okay.
Bado tunaendelea na utamu wa Zanzibar.
Haya, twende pole pole. Haya.
Tunaendelea na ziara yetu fupi ya utamu wa Zanzibar katika shamba hili. Hapa tupo katika shamba la nini?
Hapa tupo katika shamba la hiliki ambayo kwa Kiingereza unaita cardamom.
Mimi naomba niende tu na hiriki.
Asante sana.
Iliki kwanza mtu akitaka kuiona, maana tunaiona imekauka kauka, lakini hapa naiona iko tofauti kidogo. Naruhusiwa kuchuma kwanza?
Hakuna tatizo, unaweza ukachuma tu kidogo ili kwa kupata muono mzuri zaidi.
Okay. Hii hapa iliki eh?
Ya, hivi iliki ndio inavyokuwa kawaida, inakuwa ni kijani alafu baadaye inabadilika na kuwa njano. Tunaichuma wakati inapokuwa njano alafu tunaianika ndio tunapata brown.
Kwa hapa ina maana bado haijawa na nili haija.
Bado haijawa hiliki zaidi hapo, haijawa hiliki zaidi.
Mfano kama hii hiriki inachukua muda gani kupandwa mpaka kuota?
Kawaida mmea wenyewe unachukua miezi 8 kukua. Alafu miezi 8.
Bora manjano.
Alafu na vile vile yenyewe inachukua miezi 3 mpaka kuwa tayari.
Kwa hiyo jumla miezi 8 mitatu ni kama bado mwezi mmoja hivi ifike mwaka.
Kama hivyo.
Mtu akitaka aanzishe zao la iriki awe na hekari ngapi aweze kulima na akapata faida?
Kawaida unaweza kuwa hata na heka 3 au 2.5 vile vile inaweza kukupa faida zaidi.
Iriki mara nyingi inawekwa kwenye chai. Ina faida gani ukiwa kama mtu unayefahamu kidogo kuhusu swala la kilimo, huwa ina faida gani katika mwili wa binadamu?
Kwanza katika mwili wa binadamu inapunguza hata ile joto ya mwili, inatoa maradhi fulani kama ikiwemo maradhi ya naweza kusema maradhi ya pengine ukiwa unahisi njaa vile vile inakutoa kidogo, alafu inasaidia maradhi ya diabetes, inakuwa inaondoa zaidi.
Moja ya maradhi ambayo nimeyapenda kutokana na hiriki kuondoa swala zima la njaa. Kwa wale mnaopenda penda kula, iliki inawafaa. Tunaendelea safari yetu, tumefahamu kuhusu hiriki, twende katika shamba lingine ambapo hapo tutafahamu je, inalimwa nini na ina faida gani katika mwili wa binadamu. Usitoke kwenye TV yako. Bado nipo Jambo Spice Farm kutokea hapa hapa kisiwani Zanzibar, eneo la Dole. Tunaweza kujifunza kuhusiana na kilimo tofauti tofauti. Niko na mwongozaji wangu hapa ambaye yeye atatuelezea tupo katika shamba gani na kilimo gani kinapatikana hapa. Hapa niko eneo gani?
Upo katika eneo la mkungumanga au unaita nutmeg kwa Kiingereza.
Kungumanga, twende kwenye kungumanga hapo hapo.
Asante sana.
Kungumanga ikoje kwanza kwa mtu ambaye anataka kuifahamu?
Kungumanga lipo kama tunda tu, ipo kama tunda, lakini ndani ukifungua ndo iko ina maajabu. Nadhani mwenyewe unaiona ilivyo hii kungumanga yenyewe inapendeza sana. Lakini kawaida hii tunakuwa tutumii yani vitu kwa pamoja, tunatumia tofauti. Tunatumia hii nyekundu na tunatumia hii nut yenyewe kwa spice.
Hii nyekundu hii ambayo ina kama uziuzi, hii ina kazi gani katika mwili wa binadamu?
Hii katika mwili wa binadamu labda kuleta harufu tu, kwa sababu sisi hapa wenyewe kilocal tunatengezea Chanel number 0 perfume. Ina harufu nzuri sana.
Na hii hapa je, hili tunda lenyewe kabisa?
Hili tunda lenyewe ndo maarufu sana duniani. Ile ukisikia kwamba mtu macho yake yanaregea, ndo hii kitu hichi ambacho watu wengi wanakitumia.
Ukiona wadada wengi mjini macho amelegea na kwambia amekula kungu, amepaka wanja wa kungu, basi jua ni tunda hili. Hii ina harufu kali kidogo.
Yeah, ina harufu kali sana, ina harufu kali sana. Na wengi ukisikia kwamba wanawake wa Zanzibari wanapendeza, watu wengi hawapendi kuwawacha kwa sababu wanatumia hii ili kuongeza katika hali ya upendo zaidi.
Kungumanga, hebu nielezee kungumanga kwanza kwa mtu ambaye kwa mara yake ya kwanza kulijua ama kuitazama tunda hili likoje, lina kazi gani katika mwili wa binadamu?
Katika mwili wa binadamu kazi yake kubwa kwanza kuleta ile katika nguvu ya binadamu, na hasa wanawake wengi wanaitumia hii ili kuongeza nguvu, unaweza kusema aphrodisiac kwa wanawake.
Nguvu za nini? Za mwili, za kike?
Nguvu za kike naweza nikasema zinaleta nguvu na ile hisia za mwanamke katika tendo la kujamiana.
Katika tendo la kujamiana, ina maana huyo mtu anatakiwa alile ili tunda kama lilivyo ama anafanyeje?
Hapana, hii kawaida tunaianika alafu baadaye tunaisaga hii. Tukishaisaga baadaye tunapata ule unga. Ule unga wake ndio tunatia kwenye chai au kwenye juice au kwenye tea, kwenye kahawa vile vile inasaidia.
Ni muda gani mwanamke anatakiwa atumie ili tunda ili aweze kuwa na hizo nguvu za kike?
Wakati wa maandalizi ya kulala naweza kusema ndo kitu muhimu sana. Wakati unapotaka kulala unachukua ule unga wake unatia kwenye chai unakunywa, alafu hisia zinakuja. Na ndio maana Zanzibar tuna watoto wengi, unakuta nyumba ndogo lakini kuna watoto 7, 8 kwa sababu baba anatumia sana tangawizi na mama anatumia sana kungumanga. Inatengeza family katika nyumba.
Safari yetu kutokea hapa Jambo Farm Spice inaishia hapa katika hili tunda la kungumanga. Moja ya kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba tumia kungumanga kwa mtoto wa kike na tumia tangawizi kwa mtoto wa kiume.
Yeah.
Zanzibar ndio maana kuna idadi kubwa sana ya watoto kutokana na matumizi hayo ya hivyo viungo. Cha msingi ni kuungana na mimi kupitia mtandao wetu wa kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Tunda la kungumanga na tangawizi ndo habari ya Zanzibar.
Yeah.